Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika maelezo yangu ukiangalia ile tangazo lililopita, nimesema kwamba ni Wazanzibari waje kwenye summit hii wakutane na watunguli ambao wanajua mpira, waeleze ya kwao, tufahamishe vitu vingi. Huu ni mtunguli kwenye mpira wa miguu, anajua vitu vingi. So sisi kwetu tunategemea tujifunze vitu vingi kwake, lakini huwa nasema mpira ni pesa, lakini pesa huwa inatafutwa. Vijana wetu wana talent, wakitoka kenda nje kucheza mpira huu maana nini? Watapata faida kwenye fedha ile, lakini taifa pia litaongeza uchumi kwenye kupitia vijana wale, familia zao pia zitapata hela kupitia vijana wale. Tumesema hili ni agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, michezo kwanza, na bila kuwashughulikia wale vijana hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye summit hii tunashughulikia vijana, ndio maana tumeweka scouting leo, kesho na kesho kutwa. Maana yake nini? Kwamba tuangalie talent ya vile vijana, kama kuna watu wana uwezo wawatoe hapa wapeleke sehemu nyingine. Kwa mimi amekuja kwenye hilo na nimesema tu kwamba madam yeye anajua vitu na wao washa develop mpira kule kwao, watusaidie na sisi kutupa mawazo yao, tuyachukue tuyafanyie kazi. Na serikali yangu sikivu kupita wizara yangu ya michezo, Madam Tabia ni mtu msikivu, na pia jopo lake la uteuzi wake wateule wale waliowateua ni watu wasikivu, katibu mkuu wa wizara, naibu katibu mkuu wa wizara na wengine, na pia katibu wa baraza, mrajisi wa michezo, kamishna wa michezo, wote ni vijana na ni wasikivu. Na maanisha kwa maana kwamba sasa hivi ni mshikamano kwenda mbele, tupeleke soka letu mbele.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.